Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV. Nimeanza na maamkizi bora kabisa ya dini ya Kiislamu. Uhali gani? Sisi tu wazima wa afya, sijui wewe, natumai ubuheri wa afya kabisa, lakini kama una changamoto yote basi Allah akufanyie wepesi. Naitwa Ali Mfaume, ndiye ambaye nakukaribisha katika kipindi chako bora kabisa, kipindi cha hashtag, na niko hapa kwa ajili ya kuweza kukujuza yale yote ambayo yameweza kujiri katika mitandao ya kijamii. Lakini siko peke yangu, niko na mwenzangu.
Abdul Qawi Binego. Na mpenzi mtazamaji, unayo fursa ya wewe kuungana nasi hapa studio kwa kupiga simu ama kutuma ujumbe mfupi wa maneno kwenye nambari ambazo zitaonekana kwenye runinga yako hivi punde, au kutuma comment kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii zinazokwenda kwa jina la Africa TV CH2.
Naam, yako mengi sana ambayo huwa yanajiri kila siku kwenye mitandao ya kijamii, na ndio maana basi hashtag ikawepo kwa ajili ya kuhakikisha basi unaweza kuyapata yale yote ambayo yameweza kujiri kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa tunaanza na hapa tulipo. Hapa tulipo panaitwaje, Sheikh?
Hapa ni jijini Ilala.
Jijini Ilala, sawa. Sawa, vizuri kabisa. Tupo maeneo ya jiji la Ilala. Tupo katika halmashauri ya jiji la Ilala na tunaanza na story ya kwanza ambayo imepata kutrend katika mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuweza kutangaza rasmi kama halmashauri ya Ilala kutoka kwenye halmashauri na kuwa jiji tayari. Hivi sasa unapoongelea Ilala lazima uipe hadhi kidogo, na ndipo ambapo sisi ama Africa TV tupo kutoka katika halmashauri ya jiji la Ilala. Na baada ya story hii kuweza kutokea, kuna mambo mengi yamekuwa yakisema kwenye mitandao ya kijamii. Wengine wanasema kwamba wanaoishi Temeke hawana tofauti na wanaotoka Singida. Tofauti yao labda pengine alizeti tu.
Kwamba Singida nalima sana alizeti, alafu Temeke kule wanafanya shughuli gani kubwa ya kijamii?
Temeke.
Naona ni biashara ndogo ndogo kama ilivyokuwa Dar es Salaam ilivyo.
Biashara ndogo ndogo.
Naam.
Sawa, ni story ya kwanza ambayo kubwa sana imepata kutrendi katika mitandao ya kijamii kama ambavyo nimekujuza hapo awali. Hii ni baada ya Rais Dr. John Pombe Magufuli katika zile ziara ya siku tatu ambayo aliifanya. Siku ya kwanza kabisa wakati anazindua daraja la Kijazi, alipata kuweza kuigawa au kuivunja Dar es Salaam na kuitambulisha Ilala kama jiji. Na hivyo basi baada ya kufanya hivyo, stories zikawa nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Wengine wanasema eti kwamba wale wote ambao wanatokea Temeke na Kinondoni wanatakiwa wawe tayari kuweza kujiandaa kutupa wafanyakazi wa ndani. Tushazoea watu wanaotokaga kwenye majiji wanaenda mikoani kutafuta wafanyakazi. Kwa hiyo watu tunaotoka Ilala tutakuja Temeke huko na wapi kuweza kutafuta wafanyakazi.
Kwani na wewe pia uko katika jiji la Ilala?
Mimi natokea huku Ilala. Wewe unatokea wapi?
Jijini Ilala.
Jijini Ilala. Africa TV pia ipo katika halmashauri ya jiji la Ilala. Tukapita na baadhi ya comment mtazamaji wa Africa TV kulingana na story hii tukaone watu namna gani wameweza kulipokea hili.
Comment ya kwanza kabisa, huyu Shafii Muro yeye anasema tunaivunja, tunahamia Chato na hamna kitu mnaweza kutufanya.
Wanataka waivunje daa yote.
Eda yote.
Imevunjwa kipande kidogo tu. Unapoizungumzia Dar es Salaam sasa hivi sio jiji tena, lakini unapoizungumzia halmashauri ya jiji la Ilala, jiji limebaki kuwa Ilala peke yake.
Oh. Yeah.
Temeke, Kinondoni mikoa kama ilivyo Tabora na Kahama.
Ni mikoa. Ndio anasema tunaivunja na Tunaelekea Chato kule alipokuwa Mheshimiwa Rais nyumbani kwake. Emmanuel Bernard yeye anasema hivi, jamani, tumpe nini Mheshimiwa Rais Magufuli? Mji umekuwa kama Ulaya, jiji kama jiji. Alafu akatia pale hashtag kama jina la kipindi chetu, akaandika Ilala.
Hashtag Ilala. Sawa, natakiwa leo pia tutembee na hashtag Ilala kwa sababu ndipo ambapo tunapotoka, tunajimwamba fai kutoka katika jiji la Ilala.
Hashtag Ilala. Tunajidai wanasema. Director underscore A1 yeye anasema wenye nyumba Ilala chonde chonde, msianze kupandisha kodi sasa. Baba mwenye nyumba wangu nadhani unanisikia hapa. Anakupata vizuri kwa sababu mwenye nyumba pia ni mpenzi mkubwa na ni mtazamaji wa Africa TV na Isa ameshapata kabisa onyo ulomchimba baba mwenye nyumba.
Kwamba baada ya Ilala kuwa jiji basi vitu visibadilike, viendelee kubaki vile vile kama ambavyo ilikuwa hapo awali.
Kwa jiji. Ni kawaida ukienda katika majiji makubwa makubwa kama walipo katika majiji ya kama Washington, unakuta renti zao, yani kodi zao kidogo ni tofauti na walipo kule Michigan mfano tuseme, ambapo kidogo kwa nje ya mji mkubwa.
Tofauti. Sheikh unaonekana mwenyeji kidogo maeneo yale.
Nilipita pita kidogo Marekani, si unajua kabila letu la Wahaya. Ibrahim Nambilo anasema nyumbani kumenoga, turudi zetu Bongo.
Sawa, sijui yuko wapi. Uyafanye tu haraka aweze kurejea nyumbani, maana tayari kama hivi sisi ambao tunaongelea kutoka halmashauri ya jiji la Ilala kidogo hata namna tunavyozungumza inabidi ibadilike kidogo.
Ya Ilala tunajidai. Mimi tangu Ilala kuwa jiji mpaka sasa kidogo nimeongeza kama zaidi ya kilo 3 hivi. Yaani mwili umepanda.
Mashallah.
Naam.
Sawa, huyu hapa Miss Buzi anasema kwa hiyo tunaotoka Temeke tutaitwa wa mikoani au da maisha haya, akacheka pia. Nadhani ni hivyo, ni halmashauri, tumebaki kuwa halmashauri ya manispaa ya Temeke kama ambavyo halmashauri zingine Kinondoni na kwingineko, lakini unapoizungumzia Ilala ni jiji tena.
Ni jiji sasa hivi kama lilivyokuwa. Mam Ahmad anasema Ilala ikishakuwa jiji, da itakuwa nini sasa? Nchi au mbona mimi sielewi?
Hapana, da itabaki kuwa halmashauri. Unajua unapoizungumzia da ina manispaa nyingi.
Na manispaa nyingi.
Ina manispaa nyingi ambazo zipo ndani yake. Unaizungumzia Temeke, Kinondoni, kwa zile zote zitabaki kuendelea kuwa manispaa peke yake. Lakini unapoizungumzia Ilala tayari tena halmashauri ya jiji. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba nipo jijini Dar es Salaam, hapana.
Shapanda kabisa.
Inabidi uweke wazi kidogo, nipo kwenye jiji la Ilala.
Ukitaka kutumia neno Dar es Salaam inabidi useme niko mkoani Dar es Salaam, au nimekosea hapo mfano?
Hapana, huwezi ukasema upo kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Taja kabisa eneo ambalo unatoka.
Sasa mfano nipo Temeke Dar es Salaam.
Itakuwa vizuri zaidi. Mtazamaji, wewe pia unayo fursa ya kuweza kutupigia simu mubashara kabisa, lakini unapotupigia simu tuambie unatupigia simu ukiwa wapi? Je, unatupigia simu kutoka mkoani Temeke ama mkoa gani? Ama unatupigia simu kutoka jijini Ilala kama ambavyo sisi tupo hivi sasa. Tunaendelea kupita na baadhi ya comment za watazamaji wetu.
Huyu Mama Kian yeye anasema naishi jijini Ilala, akacheka sana.
Anaishi jijini Ilala.
Wanatamba watu wanaishi Ilala. Hafidh Visho yeye anasema haya da ishakuwa manispaa like Kahama tu, wale wadaa kwisha habari yao. Kwa kuna kasumba zamani, mtu ambaye anatoka mikoani utasikia anapiga simu naelekea jijini da. Kwa sasa hivi sasa ile da ishakufa sasa hivi. Ukiwa mkoani inabidi utambe sasa hivi naelekea jijini Ilala.
Ilala.
Naam.
Sawa, na kikubwa ambacho kimeipa hadhi Ilala kuwa jiji ni kutokana na vitu muhimu vilivyopo katika halmashauri ya jiji la Ilala. Unapozungumzia soko kubwa sana Tanzania, Kariakoo, ambalo linapatikana katika jiji la Ilala.
La Ilala ndio.
Lakini pia Ikulu ipo katika jiji la Ilala. Ni miongoni mwa vitu vichache sana ambavyo vinapatikana katika jiji la Ilala, na ndio maana
Labda niwakumbushe tu hata uwanja wa ndege pia ipo katika manispaa ya jiji la Ilala.
hata uwanja wa ndege pia unapatikana katika jiji la Ilala.
Na stesheni ya treni pia jiji la Ilala.
Hata Africa TV pia iko hapa katika jiji la Ilala kabisa.
Bana jiji la Ilala. Ilala tumebarikiwa sana. Lutembia Official yeye anasema dunia inakwenda kasi, kwa hiyo wanaoishi Kinondoni wataitwa mikoani au
Nilisema hapo mwanzo, wenyewe na watu wa Singida tofauti yao ni alizeti tu peke yake, kwa sababu Singida wanalima alizeti.
Nializeti. Na hapa Africa TV tuna kijana mmoja wa Kinondoni. Yupo mwanaume wa Kinondoni hapa yupo.
Anatoka mkoani kama mikoa mingine pia.
Sasa hivi ameshakuwa mtu wa mkoani. Salma Okoti anasema Ilala ikiwa jiji basi iwe mfano bora kwa manispaa nyingine, hasa kwenye suala la usafi.
Sawa, nadhani wapo viongozi na jana kama sio juzi tayari amekwisha teuliwa meya ambaye ataiongoza jiji hili la Ilala. Kwa hiyo mambo yote yatakuwa mazuri kabisa. Mtazamaji, tumekwambia wewe pia unayo fursa ya kuweza kutupigia simu, lakini pia ukatuambia unatupigia simu kutoka mkoa gani, ama unatupigia simu kutoka katika halmashauri ya jiji la Ilala, basi itakuwa vizuri zaidi. Na ndivyo ambavyo story ya kwanza tunahitimisha hivyo, story ambayo ilipata kutrend baada ya Dar es Salaam kuvunjwa. Sio yote tena inafahamika kama jiji, lakini sehemu pekee ama sehemu baadhi ya sehemu ya jiji la Dar es Salaam Ambapo zamani tulikuwa tunasema jiji la Dar es Salaam, lakini sasa hivi unapozungumzia Dar es Salaam unazungumzia jiji la Ilala. Umeona? Kwa hiyo jiji limebaki kuwa ni Ilala peke yake. Ubungo na maeneo kwingineko yameambiwa yasubiri kidogo, kwa sababu Ilala kunaonekana kuna maendeleo ambayo yako vizuri zaidi kuliko sehemu nyingine.
Sisi vijana tunasemaga kumedamshi Ilala sasa hivi.
Miongoni mwa kitu kizuri pia ambacho Mheshimiwa Rais wakati anaitambulisha Ilala kama jiji alikizungumza, alisema sasa hivi ukiangalia Ilala ama ukiangalia Dar es Salaam kwa ujumla wakati wa usiku hasa hasa, yani ukiangalia yenyewe na tofauti za nchi za Marekani, sisi tuliopo huku Ilala tunawashinda hata wale kidogo wa Marekani. Yani kuna baadhi ya mataifa kutoka Ulaya sisi tunayazidi. Kiukweli tuko vizuri sana, tuipongeze serikali ya awamu ya 5 kwa kazi ambayo inaendelea kuifanya.
Na mpenzi mtazamaji, kama ndo kwanza unafungulia runinga yako, basi fahamu ya kwamba kipindi hewani ni hashtag. Tushaangalia stori ya kwanza ambayo ilikuwa inazungumziwa kuvunjwa kwa jiji la Dar es Salaam na jiji la Ilala kupewa kipaumbele.
Dar es Salaam kuvunjwa na jiji kuwa Ilala.
Naam. Hiyo ni stori ya kwanza. Tunaingia katika stori ya pili ambayo
Ni story ambayo ya kusikitisha kidogo. Story hii inatokea katika nchi ya Kenya na ni baada ya mwanamama mmoja kuweza kumkata kichwa mwanae wa kumzaa mwenyewe kwa sababu ya kukataa kunyonya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni story ambayo kiukweli inasisimua na inasikitisha sana. Unaweza ukapata picha mzazi anamkata kichwa mtoto ambaye amemzaa mwenyewe, amembebea uchungu wa miezi 9, lakini imefikia wakati anaweza kumkata kichwa. Ni story ambayo sababu tu amekataa kunyonya.
kwa sababu tu amekataa kunyonya.
Huenda kukawa kuna sababu nyingi sana nyuma yake, lakini sababu ambayo inafahamika mpaka sasa ni mtoto yule kukataa kunyonya. Sasa ni story ambayo ilipata kutrendi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia ilikuwa ni story kubwa sana katika nchi ya Kenya. Tukapita na baadhi ya comment tukaangalia namna gani watu wameipokea story hii na wameweza kutoa maoni yao.
Nyamox Kubrela yanasema wanawake kama hao wawe wanapelekwa jela za kiume, haina haja ya hukumu za muda mrefu.
Wanapelekwa jela za kiume. Hapana, kwa mujibu wa sheria mwanamke, wanawake wana sehemu zao ambazo wanapaswa kuhukumiwa ama kupelekwa huko, lakini pia wanaume wana sehemu zao mahususi kabisa kwa ajili ya kuweza kukaa kule.
Naona huyu amesema hivyo kwa sababu kutokana na jela za kiume kidogo adhabu zake ni kidogo zinakuwa kali
Na ameona tukio ambalo limefanywa kiukweli si tukio la kiungwana, na adhabu atapata kwa sababu sheria zipo, kwa hiyo adhabu ataipata.
kabisa.
Sasa huyu bwana kidogo alijaribu kuifanya ile adhabu izidi kuwa kubwa, yani sasa kwa ukubwa wake apelekwe kwenye jela ya kiume, itakuwa mtihani shekhe.
Akasema hapo katika jela za Naam, Abdul Karim Omali anasema watu, akatia mabano pale akasema wanawake wa siku hizi wamekuwa wakatili sana. Hii inathibitisha tuko siku za mwisho
Ni maoni yake hayo, yeye ameweza kusema hivyo. Mtazamaji, wewe pia unayo fursa ya kuweza kutupigia simu mubashara kabisa na ukaweza kutoa maoni yako kulingana na story hii. Tukiwa bado tunaendelea kupita na comment, huyu hapa anaitwa Haulat Danieli, yeye anasema akapimwe huyo, akapimwe huyo, sio mzima, maana huwezi kumuua mtoto wako wa kumzaa kirahisi hivyo.
kabisa kabisa.
Hivyo hivyo hata mimi naona hivyo, pengine kuna sababu ambayo imepelekea afanye hivyo, labda pengine kiakili hayuko sawa, hatuwezi jua pia.
Ipo ndani yake. Au Zahra Omari anasema hasira zingine bana, huyu atakuwa ana mapepo.
Sawa, Zahra Omari yeye ikasema hivyo, lakini Ashraf Juma yeye anasema atakuwa kichaa huyo mama, e Mungu tuokoe. Sawa, Habib Nuhu yeye anasema badala ya kusikitika nimejikuta nacheka jamani, hebu tupunguzeni stresi basi, mbona maisha ndiyo haya haya. Sawa, yeye nadhani ame conclude kwamba huyu mama pengine alikuwa na stress, na stress ndizo ambazo zimepelekea yeye kuweza kufanya maamuzi ambayo ameweza kuyafanya kumkata kichwa mwanae. Lakini hata kama una stress ndio ufikie stage ya kuua mtoto kwa sababu ya stress.
Kama ulivyosema Mfaume, itakuwa kuna kitu kingine nyuma yake huyu mwanamama, pengine baba wa mtoto, inaweza kuwa pia ni chanzo pia, kwa sababu
Itabidi tufuatilie kwa uzuri kabisa, afu tutakuja kumjuza mtazamaji nini hasa ambacho kimempelekea mama huyu kuweza kufanya hicho ambacho yeye amekifanya,
Aisha Nyamonde anasema kuna kitu kinaitwa postpartum depression. Hii huwatokea baadhi ya wamama baada ya kujifungua. Tena ukifikiria huyu ana miaka 23 tu na watoto watatu, lazima alikuwa kwenye mazingira ya kumpa depression kufikia maamuzi.
kufikia hayo maamuzi ambayo ameweza kuyafanya kwamba alikuwa na depression. Unapozungumzia depression ni msongo wa mawazo.
Ni msongo wa mawazo.
Na huyu aliye comment hapa ni Aisha Nyamonde, yeye anasema huwapata wamama wengi sana baada ya ujauzito.
Pengine huenda ikawa ni kweli kwamba hiki ndicho ambacho kilimkuta huyo mama mpaka kupelekea kufanya tukio hilo ambalo amelifanya. Lakini bado sheria inamshikilia mama huyu na ipo katika kufanya uchunguzi juu ya swala zima hili ambalo yeye ameweza kulifanya.
Naam, Kurwa Mganda yeye anasema 23 years, 3 kids, ha ha ha, lazima akili zimruke. Na huyu dada anakaa alikuwa na umri mdogo, alafu watoto watatu.
Ana umri wa miaka 23 na tayari ana watoto watatu.
Kwa makadirio haraka haraka hapo, manake alianza kupata mtoto wa kwanza akiwa na miaka 18.
Utajuaje kama pengine wa kwanza alimpata akiwa na miaka 16?
Amepiga miwili miwili manake hapo, kila baada ya miaka miwili anabeba ujauzito.
Kila baada ya miaka miwili. Sasa ukisema miaka 18, miaka 18, 20 wa pili.
20, 22,
Itakiwa 22 ndo hayo na mwingine. Kwa kaanza kwenye 17 umrudishe nyuma kidogo.
17. Kwa alianza bado mapema kabla umri wake wanavyosema.
Kama ameolewa ni sahihi, ni sawa.
Ah, safi.
Sawa. Kheri Jabiri anasema uchunguzi ufanyike vizuri, huenda sio yeye, maana hicho sio kitu cha kawaida. Ama kwa hakika sio kitu cha kawaida, ni kitu ambacho cha kustaajabisha sana na kinasikitisha, na sio kitu kizuri wala hakifai kuigwa katika jamii.
Kabisa kabisa. Shabani Kipingu yeye anasema Wakenya mna nini lakini mbona kila siku nyie tu tushawachoka bwana.
Vitendo kama hivi vya kikatili ambavyo vimekuwa vikiendelea si tu Kenya, vimekuwa vikiendelea katika sehemu mbalimbali duniani kote, lakini ni vitendo ambavyo vinapigwa vita kwa kiasi kikubwa sana na mashirika mbalimbali tofauti, yakiwepo pia mashirika ambayo yanapigania haki za binadamu. Ama kwa hakika sio kitu kizuri wala kitu ambacho kinafaa kuigwa katika jamii. Mtazamaji, wewe pia unayo fursa ya kuweza kutupigia simu mubashara kabisa na ukaweza kutoa komenti yako kulingana na taarifa hii ambayo imeweza kutrend kutokea katika nchi ya Kenya baada ya mwanamama huyu kuweza kumkata kichwa mtoto wake eti tu kwa sababu amekataa kunyonya.
Amekataa kunyonya.
Kitu ambacho kiukweli kinasikitisha sana, sio kitu kizuri hata mara moja. Lakini tukiachilia mbali story hiyo, wakati mtazamaji ukiwa na fursa ya kuendelea kupiga simu, sisi tunakuendelea kuchanja mbuga na story ya tatu. Ama kwa hakika ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Na hili jambo bwana limetokea nchini India, ni baada ya bwana mmoja kuuawa ama kuuliwa na jogoo wake mwenyewe.
Naam, ni India.
Jogoo ambaye amekuwa akimfuga nyumbani kwake, jogoo yule ameweza kusababisha ama kupelekea umauti wake. Nini hasa ambacho kilitokea mpaka huyu bwana akaweza kupoteza maisha yake? Binego, kipi hasa ambacho kimepelekea jogoo kuweza kumdhuru bwana huyu?
Uko India kuna kawaida kwa michezo mbalimbali kuandaliwa na wananchi katika baadhi ya mikoa ya umo India, lakini mchezo huo unakuwa sio rasmi, hautambuliki kiserikali. Kwa hiyo ilikuwa mashindano ya kukimbiza kuku, yani majogoo kuyakimbiza.
Nilikuwa ni kupiganisha jogoo kati ya jogoo.
Alikuwa ni kupiganisha. Oh, basi sasa yule kuku wa ujamaa alikuwa amefungwa kisu mguuni na sikujua akifungwa kwa sababu gani.
Kuna utaratibu ambao huwa unakuwepo. Nadhani sio utaratibu rasmi kama ambavyo umesema hapo awali, lakini huwa ni mashindano yale. Ushaona, unajua kuna raha ya kuona jogoo akiwa anapigana siku moja. Mimi pia siku moja nilikuwa nyumbani, nilikuwa nimekaa, jogoo akawa anapigana, nikawa nachukua kijivideo kidogo, baadaye nikawa nikiangalia, nikawa nafurahi sana. Sasa India kumekuwa kuna aina ya mchezo ambao huwa unafanyika, wanapiganisha kati ya jogoo huyu na jogoo mwingine. Mmoja kati ya wamiliki wa jogoo yule akachukua kisu na kumfunga jogoo wake kwenye mguu, ili anapokuwa anapigana basi aweze kumdhuru jogoo mwenzie, na jogoo wake aweze kupata ushindi. Sasa kwa bahati mbaya, kabla ya kile ambacho alikuwa amekusudia kwenda kukifanya, jogoo yule akawa amemshika katika namna ambavyo amemshika jogoo wake, yupo katika harakati za kumwandaandaa, akiwa tayari amemfunga kisu katika mguu wake. Jogoo yule akamchoma na kile kisu, yani akarusha teke lake likamchoma kisu yule mwenye jogoo sehemu mbaya na kupelekea kupoteza maisha yake. Ama kwa hakika ni historia ambayo inasikitisha na inastaajabisha pia. Kwa nini umfunge jogoo kisu katika mguu? Umeona madhara ambayo yameweza kumtokea ndugu yetu huyu, na mpaka hivi tunavyoongea tayari hatupo naye tena, umauti umeshapata kumfika. Na jogoo huyu cha kufurahisha kidogo, Binego, yupo kituo, alikamatwa jogoo, akapelekwa katika kituo cha polisi.
Kwenda kufunguliwa mashtaka. Sasa
Hapana, hajafunguliwa mashtaka. Kapelekwa kule, lakini baadaye wakati naifuatilia story hii, baadaye nikakuta ameachiwa, amepelekwa shambani.
Maana kaachiwa kwa dhamana pia. Ni jambo kidogo la kuchekesha, japo la kusikitisha vile.
Hapana, jogoo amemwachia kwa sababu hamna sheria ambayo ipo ya kuwahukumu wanyama. Umeona, na ukizingatia hasa kitu cha msingi ni kwamba Jogoo yule ni mwenye muhusika ambaye ameweza kuuawa, ndiye ambaye alifunga kile kisu katika mguu wake na kuweza
Mm. Kwa mategemeo alimfunga ili mradi basi.
siku na mashindano jogoo na jogoo, yani mimi mfano mimi na jogoo na wewe na jogoo tunaandaa mashindano, jogoo nani atashinda?
Oh. Ye. Mm. Mm. Mm.
Labda tunaweza sisi mimi na wewe tunaweza tukaweka dau.
Oh, Mm.
Sawa, mimi labda naweka shilingi 10,000 hapo, wewe unaweka shilingi 10,000 hapo.
Mm. Mm.
Umeona kwamba tunapiganisha haya majogoo.
Mm.
Sasa yule bwana alichokifanya ili jogoo wake ashinde, akachukua kisu akamfunga kwenye mguu wake kwa ajili tayari kwa ajili ya mapambano. Bahati mbaya sasa, kabla ya mapambano, wakati amemshika yule jogoo, amalizia kumfunga kile kisu, anamuandaa muandaa, kile yule jogoo akarusha mguu, kurusha mguu kile kisu kikaingia tumboni na kupelekea kuweza kupoteza maisha yake.
Mm. Kikaingia.
Tukapita na baadhi ya comment za watazamaji ambao wameweza kupita na hii story.
Mm. Huyu Bob_Ali anasema nilijua baada ya jogoo kushikiliwa kituo cha polisi atapelekwa mahakamani, kumbe wamempeleka shamba.
Ni kwa sababu hakuna sheria rasmi ya kuhukumu wanyama.
Mm. Oh, ndio maana amerudishwa shambani. Naam, huyu Abdul Dunia yeye anasema jogoo anashikiliwa katika kituo cha polisi. Mara mkuu wa kituo kajisahau kampika supu.
Sawa, huyu ni Abdul Dunia, yeye kasema hivi, lakini Mkeyenge Abdul yeye anasema kwa kifupi, jogoo kamuua mmiliki wake kwa kisu na anashikiliwa na polisi.
Mm. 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 Naam, Latifa Juma anasema da, so sad.
Sawa, Latifa Juma.
Michezo mingine hii, rest in peace comrade.
Sawa, Swalehe Bale yeye anasema sasa huyo jogoo kadhaminiwa na nani?
Mm.
Katika kituo cha polisi kabla ya kupelekwa shambani.
Mm.
Hakuna mtu ambaye ameenda kumtolea dhamana.
Kama ulivyosema hakuna sheria ambayo inamhukumu mnyama. Sheria ni kwa ajili ya binadamu tu. Hassan Kechibo yeye anasema itabidi kuku ajibu mashtaka kwa nini kamuua bosi wake.
Mashtaka ambayo ama kwa hakika yatakuwa magumu sana kuweza kujibiwa.
Mm.
Kuku anajibu vipi?
Najibu mashtaka.
Atazungumza na nani?
Na mimi nitakushangaa kapelekwa kituoni mahojiano utamhoji vipi?
Nani atamuhoji kuku?
Kumbe alipelekwa tu
Labda atafute kuku mwenzie aweze kumhoji.
kwa ajili ya mahojiano.
Na kwa sababu yeye ni jogoo inabidi atafutiwe mtetea, labda anaweza akamjibu kwa urahisi zaidi.
Da, kweli. Maana wadhaifu sana wanaume. Naam. Huyu Kanjunju John yeye anasema mmoja wa watu waliokufa kiboya sana duniani.
Sawa, kwenye mitandao ya kijamii kila mtu ana haki ya kucomment ama ana uhuru wa kucomment kile chochote ambacho yeye anaona ni sahihi.
Mm.
Sasa comment kama za namna hii ni kawaida kuweza kukutana nazo katika mitandao ya kijamii kwa sababu ya uhuru wa umiliki wa hizi smartphone ama simu janja.
Mm.
Mtu anakuwa na uwezo wa kucomment chochote ambacho yeye anakitaka.
Mm. Mm.
Ndivyo ambavyo mtazamaji wewe tunakupa fursa ambayo hukuweza kupata kuiona story hii katika mitandao ya kijamii. Unaweza ukatupigia simu mubashara kabisa na wewe ukaweza kudondosha komenti yako na ikapata kusikika live kabisa mubashara kutoka hapa Africa TV, halmashauri ya jiji la Ilala.
Jiji la Ilala. Naam. Lutajo Rwaya anasema hiyo taarifa haina tofauti na watu watatu huko wilayani Sumbawanga wameuawa kwa radi. Polisi inashikilia watu watatu kwa uchunguzi.
Inashikilia Mwanzo kabisa huyu hapa komenti yake nadhani inalenga kwa sababu mwanzo baada ya tukio hili baada ya polisi kuwa wamemshikilia yule jogoo, lakini pia wakawashikilia watu wengine watatu kuweza kuwafanyia mahojiano.
Mm. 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 Mm.
Sasa watu watatu wale mahojiano ya nini?
Mahojiano. Wamehusika vipi na kati kuku ndo kafanya mauaji hayo?
Watu watatu kwa nini? Na ndio maana huyu akafananisha hii story na watu watatu wameuawa kwa radi Sumbawanga, polisi inashikilia watu watatu kwa uchunguzi.
Mm. Sasa radi na watu wapi na wapi? Na bila ni kazi ya polisi hiyo, lazima
Felix _JR yeye anasema hivi, kuna sheria za kuadhibu wanyama na ndege kama kuku? Mimi najua sheria ni kwa binadamu tu. Pole kwa ndugu wa mmiliki jogoo huyo.
Naam,
Nadhani amesema vizuri sana.
Mm.
Ama kwa hakika angekuwa kwetu jogoo huyu kabla ya kuchinjwa angepata adhabu kubwa sana kabisa, nakwambia.
Mm. Mm. Ni adhabu gani?
Nimepita kwenye mitandao ya kijamii leo nikakutana na kijivideo kimoja ambacho kimetrend sana.
Mm. Mm.
Hicho kivideo kilikuwa kinamuonesha jamaa anawaadhibu mbwa.
Mm.
Amewakamata, amewafunga mguu juu, anawatandika bakora kwa kosa la wamezani wamedokoa nyama yake, yani alikuwa ameiweka kwa ajili ya kuweza kupiga msosi.
Mm. Mm. Kwa kosa. Mm.
Sasa amemzunguka kidogo, wale mabwana wakapita nayo, kwa akawakamata, kawafunga miguu juu, afu akaanza akatembeza bakora kwanza.
Mm.
Katembeza sana bakora. Sasa nadhani pia kama ingekuwa Tanzania hapa jogoo huyu kabla ya kugeuzwa supu angepitia magumu sana.
Kabla kufanya kitoweo. Naam.
Paula Kajala anasema ukisikia ile ukistajabu ya Musa utayaona ya Firauni, hasa Firauni yenyewe ndo haya.
Ndio.
Kabisa.
Ulikwisha kutangulia kusema Musa
Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Mtazamaji wewe pia tumekwambia unayo fursa adhimu kabisa kuweza kutupigia simu mubashara kabisa hapa hapa na kuweza kutoa komenti yako kulingana na story hizi ambazo umeweza kuzisikia. Story ya kwanza nikukumbushe ilikuwa ni story inayohusu halmashauri ya jiji la Ilala baada ya Dar es Salaam kuvunjwa na Ilala kutambulishwa rasmi kama jiji. Lakini story ya pili ni kutokea nchini Kenya, story hii ambayo inamuhusu mama mmoja kutokea Kenya ambaye yeye ameweza kumuua mwanaye kwa sababu tu ya kukataa kunyonya. Lakini story ya tatu ndiyo hii ambayo tumepata kuiona hivi punde ya jogoo kuweza kusababisha kumuua yule mfugaji wake ambaye alikuwa anamfuga. Tukapate mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaendelea na story zingine ambazo zimepata kutrend katika mitandao ya kijamii. Usiondoke.
Hali nzuri ya mwili bila maradhi huitwa afya. Ili uwe na afya njema ni lazima utambue kinga ni bora kuliko tiba. Na kinga bora zaidi kuliko zote ni kuwa na elimu na uelewa juu ya magonjwa na afya ya mwanadamu kwa ujumla wake. Ili kuhakikisha unapata elimu na uelewa juu ya magonjwa, nitakuwa nikikuletea hapa madaktari tofauti tofauti kuzungumzia magonjwa mbalimbali hapa hapa katika Daktari Wako. Daktari Wako kila Jumanne saa 3 kamili usiku hapa Africa TV. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Africa TV mubashara kabisa tukikutangazia kutoka halmashauri ya jiji la Ilala. Tumerejea tena na kipindi ambacho nakitazama hivi sasa ni hashtag, kipindi ambacho kimekuandalia yale yote ambayo yameweza kutrend katika mitandao ya kijamii. Unapozungumzia mitandao ya kijamii tunazungumzia ile mitandao yote ambayo tunatumia simu zetu kuweza kupata access ama kuweza kupata taarifa mbalimbali kutoka katika mitandao hiyo. Sasa mitandao ya kijamii siku zote huwa tunasema kuna namna ambavyo unaweza ukatumia ikakuletea maarifa na ikakuletea faida, lakini kuna namna ambavyo watu wengine wanaitumia kujiingizia kipato kwa njia zisizokuwa rasmi. Miongoni mwa njia ambazo zimekuwa zikitumika kwa kiasi kikubwa sana ni udanganyifu ambao huwa unatokea katika mitandao ya kijamii. Mtu anaweza akakupigia simu akakwambia anatuma pesa hivi sasa, angalia kuna pesa nimekutumia na pesa hiyo imetumwa kimakosa, naomba uweze kuirejesha. Ni miongoni mwa mbinu chache sana ambazo zinatumiwa na matapeli wengi katika mitandao ya kijamii. Ama kwa hakika inabidi tuwe makini sana ili kuweza kuhakikisha basi tunaepukana na utapeli wa aina hii kutokana na mitandao. Na taarifa hii fupi ambayo nimekujuza ndio ambayo inatuleta katika stori yetu ya nne, stori ambayo imeweza kutrend, na stori hii ikiwa inahusisha utapeli baada ya mwanadada mmoja Waswahili vijana wanasema kaingia mkenge.
kaingia mkenge,
Kaingia mkenge, kakutana na vijana,
au pia unaweza ukasema ameingizwa mjini.
ameingizwa mjini, amekaribishwa mjini.
Amekaribishwa mjini.
Nadhani bila shaka hakuwa anatokea Ilala.
Angekuwa anatokea Ilala, maana Ilala tayari ni mji, ni jiji, ni jiji.
Tayari ni jiji. Nadhani alikuwa anatokea Dar es Salaam lakini sehemu zingine zingine. Mwanadada huyu kitu ambacho kimemkuta ni amepigiwa simu. Baada ya kupigiwa simu akaambiwa kuna pesa imetumwa kimakosa kwenye simu yako. Sawa, na mtandao fulani. Mimi ni wakala. Kuna pesa imetumwa kwenye simu yako, hebu angalia kama pesa hiyo tayari imeingia kwenye simu yako. Akasema hapana, bado sijaona. Akaambiwa angalia, akaangalia kweli akaona message. Na mara nyingi zile message huwa zina, kwa mtu ambaye anakuwa makini, haitumi moja kwa moja kutoka kwenye mtandao.
Sisi ambao huwa tumeshazoea kupokea meseji za imethibitishwa tunajua kabisa message ya imethibitishwa huwa ina kodi zake, kuna kodi fulani fulani zinakuja pale juu.
Imethibitisha ndio.
Sasa message ambazo hawa mabwana huwa wanazitumia zinakuwa tofauti.
Zinakuwa na namba ya simu kwa juu.
Ina namba ya simu kwa juu. Sasa yule dada kwa haraka haraka kuangalia vizuri, umeona, akasema ndio nimeiona. Basi bwana akamwambia sasa fanya kitu kimoja, nenda kwa wakala yoyote hapo karibu, mwambie atume hiyo hela ambayo imetumwa kwako kimakosa. Umeona, ila usikate simu na wala ukifika kwa wakala usimuoneshe, usimwambie kama una hela. Wewe mwambie atume hiyo hela, atume hiyo hela ilikuwa ni 200,000.
200,000.
Atume hiyo 200,000, alafu muoneshe hiyo message, yeye atairudisha hiyo hela kwake. Ila airudishe hiyo 200,000 kutoka kwenye nani, lakini usikate simu. Dada akasema sawa, akaenda mpaka kwa wakala bwana. Kufika kwa wakala akamwambia wakala, nataka utume 200,000 kwenye hii namba. Ile simu iko hewani, kwa anazungumza na yule bwana. Akamtajia namba. Baada ya kumtajia namba, wakala akatuma laki ya kwanza ikaenda. Akamwambia 200,000, akatuma laki ya pili ikaenda.
Kaenda.
Alipotuma 200,000, yule dada anamuuliza tayari umeiona? Yule bwana akajibu wewe. Bwana pale pale akakata simu. Kata simu, dada akajua pengine anathibitisha kama ile pesa ameiona afu atapiga tena. Hakuweza kupiga tena. Sasa wakala anamuuliza naomba pesa yangu, akamwambia message hapa ile hela ilitumwa kimakosa, kwa hiyo ulikuwa unawarudishia, wewe unaweza ukatoa hii hela ambayo mimi nimetumiwa hapa. Kuangalia ametapeliwa. Hakuna, wale jamaa tayari hawapokei simu na simu hazipatikani tena.
Na simu hazipatikani tena muda ule.
Sasa yule wakala akaona hapana, wewe unanichezea wewe, uko pamoja nao, ikabidi akamkamata mkono na kupeleka kituo cha polisi. Lakini baadaye kuja kuonekana yule binti wala hayuko nao wale watu, hana makosa, ni utapeli tu, amepata kuingia mkenge.
Makosa
Na ndio maana nikasema hapo awali kwamba tunatakiwa tuwe makini sana. Hawa mabwana, unajua sasa hivi maisha kwa namna ambavyo yamekuwa magumu, vijana wengi hawapendi kufanya kazi. Sasa anatumia hizi njia janja janja hizi kuweza kupata pesa.
matokeo yake wana binu.
Imetokea mara kadhaa baadhi ya sehemu. Mimi pia nishawahi kukutana nayo moja, kapigiwa simu hivyo hivyo. Kapigiwa simu, bana tumetuma pesa kimakosa. Kaambia acheni utapeli, fanyeni kazi.
Wakakata na simu.
Wakakata simu.
Mimi message ndio huwa napokea mara nyingi sana. Bwana nimekosea namba au ile pesa tuma kwenye namba hii, maana namba yangu sasa hivi haipatikani.
Ile pesa.
Yaani inakuwa hivyo ujanja ujanja mwingi sana.
Sawa mtazamaji bana, hiyo ndio story ambayo imeweza kutrendi sana. Binti huyu akiwa analia lakini amekamatiliwa mkono na yule jamaa. Jamaa anamwambia kwamba wewe pia ulikuwa miongoni mwa hawa matapeli ambao wameweza kutapeli, lakini baadaye kaja akajulikana kwamba binti yule hakuwa anahusika.
Na makosa
Sasa tukapita na baadhi ya comment za watu mbalimbali. Huyu hapa anasema ni Lulu Diva, anasema tuweni makini, matapeli wamejaa.
na Mswalea underscore Kiduku yeye anasema na sisi mawakala tusitume pesa bila kupewa pesa. Yuko sahihi sana.
Yuko sawa, yuko sawa.
Naam.
Ni jambo la msingi sana kwa sababu ukiangalia kilichomponza huyu wakala ni kutuma pesa kabla ya yeye kuweza kupewa pesa yake.
Kabla
Ndicho ambacho kiliweza kumkuta.
Huyu Faustina James yeye anasema hata mimi walinichezea hivyo hivyo, ila nikagundua nikakoromea wakaniblock. Kama ulivyosema hata ulipoambiwa.
Ukishawashtukia hawa jamaa wanakata simu hapo hapo.
Na namba wanakublock.
Na ukiwapigia tena huwapati. Ina maana kama hivi nadhani unakuwa na kublock na kublock moja kwa moja.
Wamebobea sana katika kazi hiyo. Msabaha Kasim yeye anasema yani 2021 bado watu wanaibiwa hela kirahisi hivi. Da. Ila nasikitika.
Unajua tuko tofauti sana, tunatofautiana. Wewe ukijiona unafahamu kitu basi wapo watu ambao hawafahamu.
Kabisa.
Kama unajiona upo katika halmashauri ya jiji la Ilala na kuna baadhi ya vitu unavifahamu, kuna watu wanatokea Buza huko. Vitu kama hivi kidogo.
Buza katika manispaa ya Temeke. Naam. Farhati Juma yeye anasema da, najizoom pale ndo ningekuwa mimi yamenikuta hapa wallahi, yani walishanipigia hawa nikajifanya nione mwisho wao, nikawasikiliza we, baadaye nikaanza kuwachamba. Walivyoona nimegundua mchezo wao, akaanza kunitukana, akakata na simu. Du, ningekuwa nadhalilika na mimi wallahi, wapuuzi hawa. Alafu wanapelekesha hawa, wanataka ufate wanachotaka.
Mama, kwa hakika tunatakiwa tuwe makini sana na matapeli kwa sababu hivi sasa wamejaa, wako maeneo mbalimbali na huwezi jua wanatumia mbinu gani, kwa sababu kila siku zinavyozidi kwenda wanakuja na mbinu mpya.
Kabisa.
Ukiachilia mbali hii ya kupigiwa simu na kuambiwa tumetuma pesa kimakosa, kuna mbinu zingine ambazo huwa wanazitumia zile, mtu anatumiwa message. Mfano labda kama ni mzazi anatumiwa message, bana, mtoto wako anaumwa, ana hali mbaya sana, anatakiwa apelekwe hospitali. Hivyo tunaomba utume kiasi kadhaa cha pesa ili tuweze kumpeleka mtoto hospitali. Sasa kama kuna mzazi ambaye ana mtoto na yupo shule na labda yuko boarding kule, anajua ni message imetoka kwa mwalimu, kwa inabidi Amtumie pesa.
Yuko shule. Kwa mwalimu ya Wajanja sana mitandao.
Mtazamaji, unaona nafasi pia ya kuweza kutupigia simu na kutuambia, je, kama ulishawahi kukutana na scenario kama hii ya hawa matapeli na nini ambacho kilitokea baada ya kukutana na watu kama hawa. Lakini sio mbaya kama utashare na sisi kama ilishawahi kukutokea ukapigwa pia ama ukaingia mkenge kama ambavyo dada yetu aliingia mkenge, ili tuweze kujifunza na watu wengine waweze kuwa makini zaidi, hasa wanapopigiwa simu ambazo hazina msingi wala hazina uhakika.
Kabisa kabisa. Alex Kimaro yeye anasema ase, mimi wanaijuaga namba yangu. Wanajua mi ni Mchaga fulani hivi mjanja mjanja, pesa ya Mchaga hailiwi kizembe. Tena hapo ningewapigia mimi na sio wao. Alex Kimaro Mchaga.
Mchaga, kuna siku niliwahi kukwambia moja ya sifa ya Wachaga, hata kikianguka kijiko anakwambia aisee, chari yangu naomba 200 yangu hapo.
Na ni kijiko.
Na ni kijiko tu kimeanguka chini. Ila sasa namna ambavyo kilivyolia anakwambia imeangusha 200 hapo.
Na Banyenza_JR anasema du, hawa matapeli wamezidi sana kwa sasa. Naam, wamezidi, ana kizembe huyo.
Wamezidi. Wamezidi. Anatokea wapi huko? Mtwara au Mnyakyusa?
Huyu Banyenza jina la Kihaya hili.
Kihaya.
Anatokea huko kanda ya Ziwa.
Huko kwa hujaniona jana.
Hujaniona jana nilipopendeza. Kama si leo tulipopendeza tumevaa kanzu hapa. Kuna mmoja ameuliza hilo swali. Leo umependeza sana Abdul Qawi. Nikamwambia ungeniona jana je. Unajua si tulivyo.
Hujaniona jana.
Naam, Revocatus_HR yeye anasema huruma yake ndio imemponza mdada wa watu. Naam.
Huruma yake ndio imemponza. Lakini alichokuwa anakifanya ni jambo jema, sema alitakiwa awe makini tu.
Kabisa kabisa.
Umakini huwa unatakiwa, umakini kitu cha msingi sana kwa chochote kile ambacho unachokifanya, hasa katika masuala mazima ya miamala. Ukiwa unataka aidha kubadilisha fedha ama kwenda kutuma fedha, basi umakini ni kitu ambacho cha msingi na cha kuzingatia sana ili kuweza kuepuka hasara kama hizi ambazo zinaweza kuleta madhara baadaye. Ukiangalia story hii, yule dada mimi wakala alikuwa anataka kumpeleka katika kituo cha polisi, na alifika kuna mtazamaji kwenye line. Mtazamaji, asalamu alaikum.
Halo.
Naam, asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani na unatupigia simu ukiwa wapi?
Naitwa Salma Okoti, napiga simu kutoka Gongo la Mboto.
Salma kutoka Gongo la Mboto, karibu sana.
Swali langu ni kuhusu huu utapeli.
Ndio.
Serikali imejipangaje kutusaidia sisi wananchi? Maana wametuchosha kweli, yaani kila siku message message, na ukijisahau ndio hivyo sasa, wanatutapeli, wanatuchukulia pesa zetu. Serikali inatusaidiaje sisi wananchi wake?
Jambo kubwa kabisa dada yangu Salma, serikali ikiwa wewe utaweza kufanikiwa kutoa ushirikiano ama kutoa taarifa pale ambapo tukio kama hili linatokea, basi serikali itakuwa pale kuweza kuchukua hatua zinazostahiki kulingana na mtu huyu.
Naam.
Lakini kikubwa zaidi ni sisi wenyewe kuwa makini na ujumbe huu ambao unakuwa sio rasmi, kwa sababu matapeli wamejaa sana. Lakini ukifuatilia vizuri kwenye mitandao mingi ya kijamii huwa kuna ujumbe ambao unatumwa za kama kutoa rai kwa wananchi kwamba wanapotokea watu kama hawa basi waweze kutoa taarifa katika sehemu husika ama vituo vya polisi.
Asante kaka, nashukuru, nawatakia kazi njema. La pili.
Salma Okoti, usikate simu na swali kwako.
Naam.
Wewe ushawahi kufanyiwa utapeli kama huu hapa mjini?
Sana tu, lakini walinikuta mimi mwenyewe ni mjanja sana, ni mjanja sana. Nikishaona pale namba yao juu, mimi huwaga nawaambia hapa, mimi hamjanipata bado, tafuteni mwingine, wanakata simu.
Hongera sana Salma.
Asante sana, asante sana, nawatakia kazi njema.
Nadhani kwa sababu unatokea katika halmashauri ya jiji la Ilala, Gongo la Mboto.
Ya, Gongo la Mboto ni jiji la Ilala, amekuwa mjanja sana.
Asante sana Salma kutoka.
Mi niko Ilala, mi niko Ilala, halmashauri ya Ilala, mashallah.
Naam.
Shukrani sana mtazamaji wetu huyo Salma kutokea Gongo la Mboto, halmashauri ya jiji la Ilala.
Toka Gongo la Mboto jijini Ilala. Ilala. Naam.
Na ndio maana pia amekuwa mjanja kuweza, ameuliza swali zuri sana, serikali imejipangaje katika kuhakikisha basi inawadhibiti hawa watu.
Mjanja.
Tupokee simu nyingine alafu tutakuja kulielezea hilo.
Kabisa.
Kwenye line ya simu, assalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa nani?
Naongea na Jezila kutoka Tegeta.
Jazira kutoka Tegeta.
Eh,
Karibu sana Jazira kutokea Tegeta.
asante. Mi nachangia kwenye hiyo ya utapeli.
Ndio.
Na mimi siku moja nishawahi kupigwa hivyo hivyo, sema hawakuweza kunipata.
Na wewe alikwambiaje?
Waliniambia nitume kama 150,000 hivi, sema alikuwa mjanja. Baada ya kunitumia meseji nikajaribu kumuuliza dadangu, ndo dadangu akanishauri kwamba hao ni matapeli.
Kwa hiyo kuwatumia.
Kuwatumia na pia hapo hapo aliponitumia meseji nikaangalia salio la kwenye simu yangu. Baada ya kuona salio nikasema hapana, hao ni matapeli.
Ukawaambiaje ama ukakaa tu kimya?
Hamna, nilimwambia sijaona hela yoyote, akaniambia hakikisha. Baada ya pale nikakata simu nikamwambia achana na mimi.
Sawa, hongera sana Jazira. Unawashauri nini watu wengine ambao huwa wanakutana na message kama hizo?
Tusipurufani, tusiwe na haraka, unatakiwa kwanza uwe mpole, uangalie kama kile kitu ni kweli.
Sawa, asante sana Jazira.
Maana sasa hivi matapeli wamekuwa wengi sana, yani wamekuwa wengi kiasi cha kwamba yani sasa Tanzania sasa hivi yani acha
Matapeli wamekuwa wengi eh?
sana.
Sawa, asante sana Jazira kutokea Tegeta.
Haya, msalimia Abdulkawi hapo.
Sawa, salamu za dhati kabisa na kwa heshima na taadhima naomba nizifikishe kwa Abdul Qawi kutokea kwa Jazira kutokea Tegeta.
Nimezipokea sana dada yangu Jazira.
Sawa, tuendelea kupita na baadhi ya comment za watazamaji wetu.
Naam, huyu Revocatus Sechara anasema huruma yake ndio imemponza mdada wa watu.
Sawa.
Na Jamal Aprili anasema utapeli wa kijinga wakipata waliozubaa kama huyu, hizi SMS zinazotumwa angalieni hadi mwisho, pesa iliyotumwa na salio au ni kitu kimoja, kwa nini usiwarudishie mwenyewe hadi walazimishe kwa wakala? Amkeni ndugu zangu.
Sawa, wanajaribu kuweza kutuamsha tuweze kuwa makini kwa sababu utapeli umekuwa mwingi sana katika jamii zetu mbalimbali. Alkasus underscore Mujarab yeye anasema achana naye, ni ushamba huo. Mimi akikosea kutuma hamna cha kunipa maelekezo wala kwenda kwa wakala. Namwambia aje nyumbani tuzungumze vizuri. Kwa nini akosee kutuma? Kwamba ikitokea mtu amekosea kutuma basi yeye anamwambia aende nyumbani wakazungumze. Na alifiwa kuna mtazamaji kwenye line. Mtazamaji, asalamu alaikum. Sawa, amepotea. Mtazamaji, unayo fursa tena ya kuweza kurejea kupiga simu mubashara kabisa na utasikika hapa hapa Africa TV, halmashauri ya jiji la Ilala.
Na pia niwafahamishe tu kwa wale ambao ndo kwanza wameketi katika sebule zao na kufungulia runinga ya Africa TV, basi wafahamu ya kwamba kipindi hewani ni hashtag. Tushaangazia story nne mpaka sasa, ambapo story ya kwanza tuliangazia ni ile story ya kuvunjwa
Story ya kwanza ilikuwa ni story ya halmashauri ya jiji la Ilala.
kwa jiji la Dar es Salaam, na story ya pili tukaenda mpaka Kenya.
Kawiu, tukaenda mpaka Kenya. Utakuja kumwambia mtazamaji, ngoja tupokee simu kwanza. Mtazamaji, asalamu alaikum.
Alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, unaitwa nani na unatupigia simu ukiwa wapi?
Naitwa Janet Yasini Majura kutoka Bukoba mjini.
Kutoka?
Kutoka Bukoba.
Karibu sana kutokea Bukoba.
Shukrani sana. Mimi nauliza
Ndio.
namba zetu wanazipataje hizi wanazotumia message?
Namba zenu za simu.
Namba zetu wanazijuaje wanatumia message?
Mara nyingi sana hawa watu huwa wanagesi ama huwa wanakisia namba za simu kwa sababu kuna kawaida ya namba za simu kuweza kufanana. Huwa inatokea hata mtu akikupigia simu anakwambia kwamba ni wrong number kwa sababu namba huwa zinafanana.
Naam.
Unaweza kukuta namba yako wewe moja inatumika na mtu mwingine sehemu ama mahala pengine.
Naam.
Kwa hiyo kikubwa ambacho huwa wanafanya ni kukisia namba, alafu ikishakamilika ile namba wanajaribu kupiga. Ukipokea basi inakuwa ni faida kwao.
Naam.
Kikubwa tu ni kuwa makini kwa sababu huwa hawana uhakika sana na wewe, na ndio maana huwa wanakuuliza pia kiasi cha pesa ulichonacho kwenye akaunti yako.
Kumbe
Ndio.
shukrani sana kwa kunijuza hilo.
Naam, asante sana kutokea Bukoba.
Shukrani. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Katokea kutokea Bukoba nyumbani kwenu.
Bukoba kwetu kabisa. Naam.
Sawa, moja kwa moja tukaangazie story ya mwisho ambayo imeweza kutrend katika mitandao ya kijamii. Na story hii nadhani ni mwendelezo wa wiki iliyopita. Wiki iliyopita tulikuwa tuna story hapa ya nzige ambapo tukazungumzia hatua ya serikali kuweza kufanya kutumia ndege kuweza kuangusha sumu ili kuweza kuwaua wale nzige ambao walikuwa wanaleta madhara katika maeneo mbalimbali.
Ndio. Naam.
Sasa wiki hii story hii pia tunaendelea nayo katika story ambazo zimetrend, na tunakuja kuangalia kwa engo nyingine tena ambapo imekuja kuonekana nzige wale ni kama fursa.
Kuna Fursa yani.
Kuna fursa ndani yake. Ngoja tukamsikilize mtazamaji kabla ya kuja kupita na comment. Mtazamaji, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari zako?
Habari yangu mimi ni njema kabisa, sijui za kwako.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, unaitwa nani na unatupigia simu ukiwa wapi?
Ah?
Punguza sauti kidogo ya televisheni yako tupate kusikizana vizuri.
Mimi naitwa Saidi Abdalla Maimula kutoka Ruangwa.
Saidi Abdallah Maimuna kutokea Mwanza, karibu sana.
Asante kabisa. Mimi swali langu moja.
Ndio.
Nataka nimjue yule Shekhe Ukasha, ile mtu wa wapi na elimu yake kiwango gani?
Shekhe nani umesema?
Shekhe Ukasha.
Lukasha.
Ukasha ni mtu wa taifa gani na elimu yake kiwango gani?
Na elimu yake ni kiwango gani? Basi sawa, usikate simu. Kuna mtu yuko hapo kwa ajili ya kuweza kukujuza kwa uzuri kabisa kuhusiana na Sheikh Rukasha.
Sikata. Haya, itakuwa vizuri sana.
Naam, wakati mtazamaji wetu anaendelea kupata majibu mazuri kabisa kuhusiana na Lukasha, moja kwa moja tukaangalie story ya mwisho ambayo tumezungumzia ni story ambayo inahusu nzige, ambayo story hii ilitrend katika wiki iliyopita baada ya serikali kuweza kutumia sumu ambazo zilikuwa zinaangushwa na ndege kuweza kuwaua wale nzige.
Mm.
Lakini imekuja kuonekana kwamba nzige wale wanaweza wakawa ni fursa kama chakula cha kuku.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nafuga kuku.
Sana. Hata mimi pia ni mfugaji mkubwa sana.
Kuku kuna aina ya chakula fulani hivi huwa kinaitwa uduvi.
Udufi. Mm.
Kile ni miongoni mwa vyakula ambavyo vinaaminika kwamba vina protini kubwa sana kwa wanyama.
Mm.
Sasa imeonekana kwamba nzige wana protini kubwa zaidi kushinda uduvi.
Uduvi.
Kwa hiyo imekuwa ni kama fursa kwa watu sasa hivi wanawakamata wale nzige sasa na kuwafanya chakula cha wanyama. Tukapita na baadhi ya comment kulingana na story hii.
Mm. Huyu Alikombo yeye anasema haya sasa nzige wamefika Tanzania wamekuwa dili. Mbona watarudi walipotokea? Hii ndio bongo dadeki zake.
Sawa, Tanzania kila kitu huwa kinageuzwa fursa. Na ndivyo ambavyo tunatakiwa kuwa.
Mm.
Ukikutana na changamoto yoyote basi hakikisha unaigeuza kuwa fursa.
Inakuwa fursa hakika. Na Ayubu Kani anasema wachunguzwe kama hawana madhara, tufanye mboga wataisha fasta tu. Hakika.
Sawa, Shams Muhammad yeye anasema akili kubwa sana. Nina uhakika baada ya mwezi mmoja nzige watakuwa adimu.
Mm. Hakika. Mm.
Kwa sababu tayari wameshafanywa kuwa fursa nyingine.
Mm. Mm.
Na nimeona picha, nimepata kuona picha wanakamatwa kwa wingi sana. Watu wanaweza kuwazoa, wanaweka kwenye magunia kwa sababu washajua hiki ni chakula, kwa nenda wanawasaga alafu kinakuwa chakula cha wanyama.
Mm. Kabisa kabisa. Na huyu Sakina Juma yeye anasema kwa hiyo twende Longido tukawavune au washauawa wote kwa Longido? Anauliza.
Ama kwa hakika nadhani kutokana na taratibu ambazo zilikuwa zimewekwa na serikali za kupambana na wale nzige, kama wapo basi watakuwa wamebaki wachache sana.
Mm. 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 Naam, Margaret Peter yeye anasema sisi tumeua wote, alafu sasa hivi ndo mnasema kuna fursa da, ila poa tu. Huyu dada yetu anasikitika kwamba
Sawa, Isha Fahadi anasema hiyo sumu iliyoulia nzige haiwezi kuleta madhara kwa kuku, na kuku tukimla hawezi kuleta madhara kwa binadamu.
mm. Mm. Kabisa.
Nadhani sumu kwa wale ambao tayari walikuwa wameuliwa na sumu, ikiwa kama ni kitu ambacho kinamdhuru hata kama ni mnyama, kinamdhuru mnyama, basi pia na kwa hakika kinaweza kikamdhuru mwanadamu pia.
Mm. Mm. Binadamu pia yeah.
Kwa hiyo kwa wale ambao tayari walikwisha patiwa sumu na wamekufa, basi sio salama sana kuweza kutumika.
Kabisa. Inabidi tukawavune sisi wenyewe kwa mkono.
Sulesh Khan kutokea wapi?
Mm.
India nini? Jina Sulesh, jina la Kihindi.
Jina la Kihindi hili. Mm.
Huyu anasema kwa hiyo wana soko zuri hawa wadudu eh? Akacheka pia. Tuanze kufanya biashara tu.
Mm. Huyu dalali mwanamke anasema du, kweli tatizo ligeuze fursa. Nimeamini bado corona tu na yenyewe iwe dili. Dalali mwanamke huyo.
Sawa, Mwantum kama Mwantum anasema naitwa Mama Mudathir kutokea Dodoma, Kibaigwa.
Mm.
Mimi niliuliza juzi, je, serikali haioni sababu ipo sababu ya kutubeba msobe msobe tusiokuwa na ajira tukapambane na hao nzige?
Mm.
Sawa, naamini tayari fursa imepatikana, unaweza ukaenda tu mwenyewe, wala haina haja ya serikali kuweza kukubeba msobe msobe na kupelekwa huko.
Mm.
Wewe mwenyewe unaweza ukatembea kwa miguu yako na ukachukua wale nzige kuwafanya fursa na maisha yakawa mazuri kabisa.
Mm. Kabisa kabisa. Side Baisa yeye anasema hii ndo bongo bwana, kila kitu ni dili.
Kila kitu ni dili.
Mm.
Na ndio maana pia matapeli wamekuwa wengi kwa sababu wamegeuza kila kitu kimekuwa dili.
Eh.
Umeguza fursa kabisa.
Ndio.
Naam.
Mtazamaji, ndivyo hivyo ambavyo tunahitimisha stori tano kubwa ambazo zimepata kutrend katika mitandao ya kijamii kwa siku hii ya leo, na nikukumbushe tu stori ambazo tulikuwa nazo kwa siku ya leo ambazo zimepata kutrend katika mitandao ya kijamii. Stori ya kwanza ilikuwa inahusu halmashauri ya jiji la Ilala, lakini stori ya pili kutokea Kenya, stori ambayo imemgusa mwanamama ambaye amemkata kichwa mwanaye, lakini stori ya tatu ya jogoo, lakini tumepata kuiona stori ya nne pia ya utapeli ambayo mwanadada amepata kutapeliwa, na stori ya mwisho hii stori ya nzige. Wiki ijayo unataka nini tuwe nacho katika hashtag? Unaweza ukapita katika mitandao yetu ya kijamii alafu ukatuandikia pale chini chochote ambacho umekiona kimetrend katika mitandao ya kijamii, alafu wiki ijayo Jumanne kama hii ya leo hapa hapa kwenye hashtag utapata kukisikia. Mimi naitwa Ali Mfaume, tukutane tena Jumanne ijayo.
Naitwa Abdul Kawiu Binego. Nipende kuwashukuru wale wote waliofanikisha mpaka kipindi hiki cha hashtag kinakwenda hewani kabisa. Nyuma ya kamera alikuwa Shamsi Nyamoga, kwenye upande wa sauti alikaa Sulesh Bale, na kwenye mukhriji ama mwongoza kipindi alikuwa Idrisa Mwaita. Naam.
Na achana nao nyuma ya kamera, tulikuwepo sisi pia mbele ya kamera.
Mbele ya kamera, bye bye.
Tumemaliza.
Mpaka wiki nyingine tena. Bye.